Tupo katika vita kubwa ya kibiolojia, inaitwa biological war. Ni vita tunayopambana kumshinda adui COVID. Na mara nyingi tumekuwa tukifanya mazoezi kwenye milima, kwenye barabara tunatembea, lakini huwa tunafanya kujiweka fiti. Na ukienda kwenye makambi ya jeshi na wenzetu polisi wanafanya mazoezi kujiweka fiti kukabiliana na adui. Mara nyingi huwa wanakabiliana na adui anayeonekana kwa jicho, lakini adui huyu tunasema ni adui wa kibiolojia. Sasa sisi sote hapa ni askari, hatupaswi kurudi nyuma. Nilikuwa naongea siku moja na madaktari, nikawaambia madaktari, hamna sababu ya kuogopa tena ugonjwa huu, kwa sababu nyie ndio askari wa kwanza mlio hapa kwamba mtaishi kwa kutumikia watu na kuwatibu watu. Kwa askari wetu wa kwanza maana yake ni madaktari wenyewe. Lakini na sisi huku, mkuu wa wilaya hawezi kujificha, hawezi kukaa kitandani. Sisi tumechagua kufia barabarani kwa lugha nyepesi. Kwa diwani huwezi kujificha ndani, wananchi wako wako pale. Wataanza kuuliza kwamba si ndio jamani? Lazima uliongoze taifa lako vizuri. Lazima uongoze kata yako vizuri. Mmeona hata juzi bungeni pale wenzetu wale wapinzani mmetoka nje. Na hapa na hapo nafikiri mpo pia wengine ambao wale kule ni rafiki zenu. Lakini hapo hapo mjadala wanajadiliana kwamba wanataka bunge lijadili dharura ya kupitisha fedha zitakazotumika kwenye COVID. Sasa unajiuliza watajadili wakiwa wapi? Guest wakiwa hotelini. Unaona ni viakili vya kitoto ambavyo havipaswi kuwepo. Na kweli simfundishi kazi spika wa bunge, lakini laiti ingelikuwa ni spika, kwa kweli viboko vingetambaa mle bungeni, wacha kabisa. Kwa sababu hatuwezi kuendesha bunge kwa utoto hata siku moja. Kwa nini nayasema haya? Nayasema haya ili tupate mwelekeo mmoja. Leo hii nyinyi waheshimiwa madiwani mngesema hamji hapa kwa sababu kuna COVID, hamji hapa kwa sababu hatujakaa kwa pamoja kujadiliana fedha za kutibu sijui COVID. Mtakuwa ni watoto, kwa sababu tunachokijadili hapa ni hoja za CAG na zege halilali, lazima liendelee. Yaani haiwezekani eti leo tukasema sasa nyinyi waheshimiwa madiwani mtaendelea na kipindi kijacho, kwa hiyo uchaguzi haupo, nyinyi ndio mtakuwa nyinyi wenyewe waheshimiwa madiwani. Itakuwa tuna akili za ajabu, kwa sababu tunaotaka udiwani tupo, hatuwezi kuachia kienyeji hata siku moja. Na kwenye corona hii tunamuita comfort in chief, yaani ndio mfariji namba moja wa taifa. Sijui mnaelewa hapa? Yeye angetetereka, tungetetereka wote. Jamani, uongo? Ndio maana sasa juzi amesema, ndugu zangu, nimepeleka sample mpaka za mapapai inaonekana zina corona nazo. Majitu yameanza, anasema basi mapapai hakuna kula sasa yana corona. No, sio logic ya rais. Watu wanasema sasa rais mbona anasema corona hamna, mbona yeye anaogopa corona? Rais haogopi corona, anajikinga na corona. Sijui mnaelewa mpaka ndugu zangu. Yaani haogopi corona, anajikinga na nini? Na corona. Sasa wanasema mbona rais amesema corona hamna? Unaona wameanza huko mtaani. Rais amesema corona hamna. Hajasema corona hamna, amesema tuendelee kuchukua nini? Tahadhari bila kusimamisha shughuli za kiuchumi. Kwa dhati vyanzo vya mapato vilivyopo ili kusanya ipasavyo. Katika hili kwa kweli pia nikupongeze sana mkurugenzi, wewe na wakuu wako wa idara. Mmeendelea kuwa wakali sana kwenye baadhi ya maeneo haya. Na hii yote pia ni kwa usimamizi mzuri wa mwenyekiti, lakini pia kwa ujumla wako kwa usimamizi mzuri wa mkuu wetu wa wilaya. Hongereni sana. Kwa hii kuwashukuru sana ninyi wote kwa utekelezaji mzuri sana wa mapendekezo yote ya CAG kwa mwaka 2019 na 20. Tujipigieni makofi. Natambua pia kuwa baraza hili maalum ni la kujadili taarifa ya CAG au ripoti ya CAG. Hili ni baraza langu sasa ni la tatu tangu nilipoteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Aidha, natambua kwamba baraza hili ni la mwisho kujadili hoja za mapendekezo ya CAG kabla ya kuvunjwa rasmi, na hapo tukianza tena kusubiri uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 huu mwishoni. Mimi maombi yangu na dua zangu Wenu Mheshimiwa madiwani wote mrudi tena ili tuwe wote tena kwenye kipindi kingine kijacho. Mwaka 2017/18 halmashauri yetu ilifanikiwa kukusanya shilingi bilioni 3.9 na hadi kufikia tarehe 30 Juni 2018 halmashauri ilikuwa imekusanya shilingi bilioni 3.3 sawa na asilimia 80 ya lengo la mwaka, na hivyo kuifanya halmashauri kushika nafasi ya pili kimkoa na hivyo kuvuka lengo la wastani wa kitaifa. Hapa hongereni sana, tujipigie makofi makubwa sana. Hii sasa ni 2010 2018. Aidha, kwa mwaka wa fedha 2018 sasa 19 halmashauri yenu ilifanikiwa kukusanya shilingi bilioni 4.4 na makusanyo halisi hadi Juni 30 ilikuwa imekwisha kukusanya shilingi bilioni 3.7 sawa na asilimia 83 na hivyo kushika nafasi ya sita kimkoa, lakini bado mlivuka lengo la kitaifa. Hapa pia hongereni sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ufuatao ni mtiririko wa hati za ukaguzi zilizotolewa kwa halmashauri ya wilaya ya Rungwe kwa miaka minne mfululizo. Mwaka 2015-16 halmashauri ya wilaya ya Rungwe ilipata hati inayoridhisha, 16-17 ilipata hati inayoridhisha, 17-18 ilipata hati yenye mashaka, lakini 18-19 ilipata hati inayoridhisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ufuatao ni muhtasari wa utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa katika ripoti za ukaguzi kwa miaka mitatu mfululizo katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Kwa mwaka 2016-17 halmashauri ilikuwa na jumla ya hoja 45. Mpaka kufikia sasa hoja 42 zimejibiwa kikamilifu na kufungwa sawa na asilimia 93, hivyo kubakiza hoja tatu sawa na asilimia 7. Lakini kwa mwaka 2017-18 halmashauri ilikuwa na jumla ya hoja 80. Mpaka kufikia sasa hoja 75 zimejibiwa kikamilifu na kufungwa sawa na asilimia 94, hivyo kubakiwa na hoja 5. Na kwa mwaka wa fedha 18-19 halmashauri ilikuwa na jumla ya hoja 57. Hoja 28 mpaka kufikia leo zimefungwa kikamilifu sawa na asilimia 49, hivyo kubakiza hoja 29 sawa na asilimia 51.
Kwanza nipende kumpongeza sana mkuu wetu wa mkoa. Ukiangalia taarifa za CAG kimkoa, unaonekana mkoa wako umefanya vizuri sana. Hongera sana mkuu wetu wa mkoa. Lakini niseme tu kwamba hizi ni jitihada zinazotokana na mashauri ya mara kwa mara katika mabaraza yetu. Nimshukuru sana mama yetu Ras, amekuwa akipita kwenye kamati zetu za fedha na kutupa ushauri mahali ambapo hatuendi sawa, na sasa ndio maana matokeo haya yanaonekana hivi. Nikushukuru sana mama yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kweli kikao hiki cha baraza kinajisikia furaha kubwa sana kuona kwamba halmashauri yetu ya Rungwe ni miongoni mwa halmashauri zilizopata hati safi kwa mwaka wa fedha 18/19. Hongereni sana baraza.